Vilabu vya Yanga na Azam kwa sasa hivi nahisi ndo kwa Tanzania hapa nahisi ndo vilabu ambavyo vinatamba sana sasa hivi kwenye anga ya usajili, lakini pia kwenye anga ya kutajwa sana, na ndo vilabu ambavyo vinaiwakilisha nchi kwenye mashindano ya CAF Champion League. Na ukiangalia pia sajili zao wanavyozifanya ni kama tu wanaenda kuboresha vikosi vyao, tofauti na klabu ya Simba ambayo inaenda kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao. Lakini Azam na Yanga wao wanaboresha vikosi vyao, aidha kuinject mchezaji mmoja mmoja ambaye ni bora kuja kuongeza ubora wa kikosi chao, lakini pia kama ni kusajili au kama ni kumanage mikataba, basi wana manage mikataba ya wachezaji ambao wanahisi wataendelea kuwa nao au kuna chochote ambacho wameona wanaweza wakakipata kutoka kwake. Jana timu zote mbili bwana ni kama zinashindana hivi. Walianza Azam kuposti trailer lao, yani tunaweza tukasema kitu kama hicho starter ya kwamba saa 3 usiku watamtambulisha mchezaji, lakini haikuchukua muda Yanga nao wakaposti kwamba saa 3 usiku mashabiki na wanachama wao wakae tayari kumpokea mchezaji au kwenda kufanya maajabu mengine. Azam wao ilivyofika saa 3 wakamposti kipa wao Mustafa ambaye walikuwa naye kwa mkopo kutoka Al Merrikh ya Sudani, kwamba wamemuongeza mkataba wa miaka 2 zaidi kubakia Azam Football Club. Kwa hiyo itakuwepo kutoka sasa hivi mpaka 2026. Lakini pia Yanga nao haikuchukua muda wakaposti clip video ambayo inaonyesha extension au extend time ya goalkeeper wao Djigui Diarra kwamba atakuwepo mpaka 2026, yani miaka miwili mbele zaidi kuendelea kukitumikia kikosi hicho. Sasa hapo ndipo ndo nikajiuliza kwamba hawa watu wawili sasa hivi ni kama wameshaanza kutengeneza ka upinzani fulani, yani ni kama ka ubabe fulani wanafanyana, ni kama wanatunishiana misuli, yani kwamba Azam na Yanga sasa hivi hata mechi itakavyotokea na hisi msimu ujao ndio inaweza ikawa kama dabi kwa sababu wao wanaonekana wanaanza kutunishiana sana, wanatunishiana sana. Sasa jana wao wameposti kuhusu kipa wao kumuongezea mkataba, Yanga nao wakaposti kuhusu kipa wao kumuongezea mkataba. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema tabu ya hawa watu bado iko pale pale, kiasi kwamba ukiangalia uwezo wa goalkeeper wa Azam ni kubwa sana, huyu Mustafa ni kubwa kiasi kwamba mpaka wanamuongezea mkataba, manake kuna kitu ambacho wamekiona kwake. Lakini pia ukiangalia uwezo wa Djigui Diarra hakuna ambaye ajui, hakuna ambaye ajui ubora wake. So hivyo ndo vitu ambavyo mimi vimenifanya nije hapa kwamba huenda basi kwenye dabi ambazo tulikuwa tunazishuhudia Yanga na Simba ikabadilika kwa msimu ujao ikawa ni Azam na Yanga, kwa jinsi ambavyo sajili zao zinafanyika ni sajili ambazo zina mikakati mikubwa sana. Hata vikosi vyao ukiangalia, wakitoa mchezaji anayeingia mchezaji ni bora zaidi, ni bora zaidi. Azam wamemtoa Kipre Cheche, Kipre Junior wamemtoa, lakini pia inategemewa kwamba wanataka kumsajili mchezaji mwingine ambaye ni bora zaidi, ambaye anakuja kuwa mbadala wa Kipre Junior. Lakini Yanga wao wameshaongezea mpaka sasa hivi hamna mchezaji ambaye wameachana naye, kwa taarifa ambazo zipo mpaka sasa hivi hamna mchezaji ambaye wamempa mkono wa kwaheri, bado hawajaanza kutoa thank you, lakini wamemsajili mchezaji Clatous Chota Chama, ni ingizo jipya ambalo ni bora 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 zaidi. So unaangalia ni jinsi gani ambavyo mikakati yao inaenda, mikakati yao inaenda. So utaona kwamba msimu ujao kwa ligi ya ndani tu humu inaonekana itakuwa ni ligi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana, ukiachana na nje kwenye mashindano ya kimataifa ambayo pia inaonekana wamejipanga kwenda kufanya vizuri, kwa sababu hizi ndo timu ambazo zinaiwakilisha nchi kwenye CAF Champion League, ukiachana na shirikisho ambalo wataenda Simba na Coastal Union. So ngoja tuone nini kitatokea, nini kitatokea kwa hapo baadaye. Lakini jana Yanga na Azam wameextend mikataba ya wachezaji wao, muhimu sana, maana ukizungumzia goalkeeper ni sensitive position, yani sensitive position kwa sababu hiyo ndo Position ambayo hutakiwi uruhusu goli kwa sababu ukiruhusu goli hapo ujue umepoteza pointi, lakini kama golini kuko vizuri basi hata ndani kutakuwa vizuri. Beta usiruhusu goli lolote na usifunge goli lolote kuliko kuruhusu goli afu wewe usifunge goli, ni kitu hatari sana. So walichokifanya Yanga na Azam mimi naona ni bora kwa sababu magolikipa wao wote tunajua ni wako bora sana, wako vizuri. So hicho walichokifanya ni kuendelea kufanya usolidness kwenye vikosi vyao, kwa sababu magolikipa wanasema ndo starter ya timu nzima, yani ndo mfumo wa timu nzima uende vipi. So ngoja tunasubiria pia Simba kama watambakisha golikipa wao Lakred, Ayubu Lakred ambaye ni golikipa bora sana, golikipa bora sana. So hata kama Simba nao watafanikiwa kumbakisha, basi itakuwa ni bora zaidi kwa ajili ya kutengeneza kikosi chao, ukizingatia sasa hivi wachezaji wao wengi wazuri ambao walikuwa wanaaminiwa wameshaondoka ondoka sana. Sasa wakimbakisha golikipa ambaye ni golikipa mzuri sana, golikipa mzuri sana, basi itakuwa ni mwanzo mzuri wa kuendelea kukitengeneza kikosi chao kuwa bora.